Haleluya, haleluya! Nawasalimia wandugu wote katika Kristu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Ninawapenda sana kwa jina la Yesu Kristu. Ni Mama Reverend Apostle Lilian Kababa, niko hapa Amerika. Ninawapenda sana, ninawaombea mahali popote mulipo. Wote wenyewe wananifataka mjue ya kwamba anawaombea hata kama siwajui majina, lakini maombi haichague jina. Mungu ndio anajua kwamba ule ataguswa na ile maombi. Ndio maana nawaombea nyinyi wote, sichaguake hata mtu mmoja, wazungu, weusi, wa mama, wa baba, watoto, vijana, wote nawaombea kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana siku ya leo. Tena tunaenda kuongea kuhusu neno la Mungu, na ninajua kwamba utabarikiwa, kwa maana kila siku yenye tunaongea kuhusu neno la Mungu kuna baraka, kuna ufungulivu, kuna uponyaji. Na siku ya leo tena utapata baraka yako, utafunguliwa na pia utainuliwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana ananipatia neno nzuri, na hiyo neno itafanya kazi ndani ya maisha yako. Hivi kichwa yetu ya neno ya siku ya leo inasema kugusa Yesu. Na hivi tutaongea kuhusu mwanamke ule aliyegusa Yesu, mwenye aligonjwa, alikuwa na damu mwaka 12, aligonjwa ule ugonjwa. Biblia inasema ya kwamba alipoteza pesa yake kwa daktari, lakini hakupata uponyaji. Siku moja Yesu alikuwa anapita na yeye akakuwa katika hiyo kundi, akaingia ndani ya kundi hiyo mpaka akaenda kugusa katika nguo ya Yesu, na hapo hapo akaponyeshwa. Ndio neno tutaenda kuongea kwa siku ya leo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia kwamba utabarikiwa, hautabakia vile uko. Biblia inasema katika Luka 8 mstari, tunaweza kuanzia pale mstari ya 43 na kuteremka chini mpaka 46. Ndio hapo hiyo habari iko hapo. Kuna habari mbili, kuna habari ya Yairo na kuna habari ya huyo mwanamke alikuwa na damu mwaka 12. Lakini hatutaongea kuhusu habari ya Yairo, tutaongea kuhusu habari ya huyo mama. Huyo mama aliteseka sana. Tukiangalia maisha ya Yesu, wakati Yesu alikuwa anatembea akifanya kazi yake, alikuwa na grupe ya mara pili, na hiyo grupe kulikuwa grupe ya kwanza ya wamitume wake na grupe ya pili ilikuwa ya watu wenyewe walikuwa wanamfuata juu ya mashida yao ili wapate kuponyeshwa. Wengine walikuwa wanamfuata juu ya mikate, wengine wanamfuata tu bure tu. Unajua Bangala wanasema ya kwamba loyenge ememi bango, njo vile walikuwa wanaenda tu, anaenda hana hata kitu yeye iko nafuatia Yesu, na mwingine anamfuata tu juu ya kusema Yesu anafanyaka miujiza, acha na mimi nitakula mikate. Mwingine iko na mashida yake ya magonjwa, anapenda kubarikiwa, anapenda miujiza, anamfuata Yesu. Njo vile Yesu alikuwa anatembea na ile grupe mbili. Biblia inasema ya kwamba katika ile kundi mbili wote walikuwa wanamzunguka, lakini Yesu alisema ya kwamba kuna mtu ananigusa, kuna mtu ananigusa. Wamitume wake wakamwambia, sasa mwalimu, unaweza kusema namna gani kuna mtu anakugusa wakati umati wa watu unakuzunguka? Utasemaje ya kwamba mtu anakugusa? Walifikiria kama wanadamu, lakini Yesu aliwaambia sema hapana, kuna mtu ananigusa, kwa maana nimesikia kwamba nimepungukiwa ndani yangu, kuna nguvu inatoka ndani yangu. Ndio maana anasema ya kwamba kuna mtu ananigusa, na huyo mtu mwenyewe alimugusa ndio huyo mama alikuwa na magonjwa ya damu kwa mwaka 12, ndio mwenyewe alimugusa. Ule mama alisema ya kwamba acha tu nimuguse, sengine naweza kuponyeshwa, kwa maana nimeteseka, nimeenda kwa wadaktari wa huku na wa huku na wa huku, lakini sikupata uponyaji. Acha basi nimuguse tu Yesu, kwa maana sina nguvu ya kufika kule mbele yake, sina nguvu ya hakuna mtu anaweza kunisogeza kukuwa karibu yake ili nimuguse. Basi acha tu nifanye nguvu yangu yote niguse tu hata nguo yake. Njoo alijichochea mule ndani ya watu, anajichochea, anajichochea, anajichochea mpaka akagusa tu hivi mara moja. Biblia inatuambia katika mstari ya 44 inasema ya kwamba hapo hapo damu ikakatika, hapo hapo akaponyeshwa, kwa sababu aligusa Upindo wa nguo ya Yesu tu. Nakwambia ndugu yangu, sijue nani muona gusaka katika mashida yako, sijue nani muona ulizaka katika mashida yako. Huyu mama alimgusa Yesu na akaponyeshwa. Mtu mwenye aliteseka, mtu mwenye badokteri balifanya yabo yote, balikula makuta yake. Biblia inasema ya kwamba alipoteza vitu vyake vya mingi, alivipoteza juu ya nini? Juu anataka uponyaji, lakini uponyaji haikupatikana mpaka akamua. Ile ilikuwa kitu mawazo yake ya mwisho, asema basi hapa kwenye Yesu anakuya, banasema yeye ndio anaponya magonjwa yote, yeye ndio mwana faka kiote kile kinashindikana, yeye ndio mwana kiwezaka. Basi sitabakia kwa hii group na mitaingia na akili yake ya kusema ya kwamba hata kama niko mgonjwa hivi nitajiingiza tu katikati ya watu ili nifanye nini? Nipate kugusa tu ile nguo yake tu, hata tu nguo yake. Unajua kama Yesu kama anafanya miujiza, ye hangali yake umati wa watu. Hangalia umati wa watu. Angalia namna tunaenda kanisani. Tuko wengi kwa kanisa. Watu wako wengi kwa kanisa. Lakini Yesu anaangalia njo nani mwenye anamugusa. Nani mwenye anamugusa? Sijue unagusa Yesu namna gani. Huyu mama aligusa Yesu katika imani. Tukiangalia mstari ya 48 inasema ya kwamba Yesu akamwambia yule mama ya kwamba imani yako inakuponya mwanangu, nenda zako. Unasikia imani yake? Maana huyo mama alikuya na imani ya kusema nikigusa tu hata upindo wake wangu, nikigusa tu nitaponyeshwa. Na kwa hiyo imani yake Yesu akamponya. Yesu akamponya. Ndio maana alisema ya kwamba ati kuna mtu ananigusa, kuna mtu ananigusa. Ule mama alikuwa na decision, ule mama alikuwa na decision ya imani ya kwamba nikimgusa tu nitaponyeshwa. Mara ngapi unaenda kanisa? Uko mgrupe ya watu wengi ukanisa, uko mule mkanisa mumu na yala batu ba mingi. Sijue namna gani unagusa Yesu, sijue unamgusa katika maombi, unamgusa katika kutoa, unamgusa katika kusaidia kazi ya Bwana, unamgusa katika kusaidia pastero wako, kanisa iendelee mbele, ministeri iendelee mbele, au uko unaenda unamsema sema, au uko unekala pale hautowaki moja ya kumi, hautowaki sadaka, kazi yako ni kwenda mule mkanisa kusemana, lutetano, kuchukiana, kuchonganishana, njo kugusa Yesu. Utekala mule mkanisa mwile grupe ya batu ba mingi, utakuwa sawa bebe kwa wanaenda tu biko naenda katika loyenge. Batu wa mingi banakuya mkanisa juu ya loyenge, banakuya tu juu ya loyenge. Abiko na yua kwamba Kristo yuko mule. Kristo anapenda umuguse. Gusa Kristo katika maombi, gusa Kristo katika kutoa, gusa Kristo katika kufunga, gusa Kristo katika kusaidia ba mama, kusaidia ba veve, ba orphelin, gusa Kristo na utaona utaponyeshwa magonjwa yako yenye uko nayo. Lakini unekala katika kanisa hauko unajua namna gani unaweza kugusa Kristo. Siku utaanza kufanya hii mavitu mimi nakwambia, utaona Yesu atasema ninapungukiwa nguvu, kwa maana Yesu atakuwa amekugusa katika shida yako. Uko na shida gani yenye uko napitia ndugu yangu? Uko na shida gani uko napitia? Gusa Kristo kama huyu mama. Huyu mama alikuwa ameteseka, na wewe unaweza kuwa ulishateseka siku za kutosha, unalia sana, unaenda kila pastor anakuwekea mkono, unaenda hata unaanza kufikiria na kufanya vitu ya dunia. Wengine wanaenda kukanisa na wanaenda katika wafumo, wanaenda kutafuta madawa juu awapone, awapate vitu yenye wako wanatafuta, na wanajipata wanachanganyikiwa. Paske ukisha kuwa ndani ya Kristo na unaenda tena nje kwenda tena kutafuta madawa huku na huku, unachanganyikiwa, unachanganyikiwa. Yesu apendake kumuchanga na vitu ya dunia. Sasa wewe uguse na we Kristo. Ukifanya kitu moya mkanisa, na wakati utafanya hiyo kitu, utaona Yesu anakugusa na weye kwa ile shida yako yote yenye uko nayo, na utakuwa umefunguliwa. Ninataka ndugu yangu usikie hii neno. Hii neno itakusaidia sana, itakusaidia sana. Huyu mwanamke wanatuambia huyu mwanamke hayuko tena, hayuko tena. Lakini wewe njoo huko wewe mwenyewe utanisikiliza. Wewe njoo huko wewe mwenyewe unateseka na magonjwa. Wewe njoo huko wewe mwenyewe unateseka na mashida yenyewe nakupitilia. Ninakuomba ya kwamba fanya nguvu yako, uache yote ya mbaya, ufanye nguvu Ujichochee kabisa kama ule mwanamke katika maombi, katika kufunga, katika kutoa, katika kubariki wengine, katika kusaidia kazi ya Mungu. Kama kuna mjengo, toa kitu fulani na utaona Yesu ataguswa kwanza na kisha anakugusa wewe na utakuwa umefunguliwa. Ndugu yangu, ninakuachia hiyo neno upate kufikiria kwa hiyo neno. Toka mahali huko yenye aitukuze Yesu, rudia na umuguse na utaona mkono ya Bwana. Basi ubarikiwe sana, tutakutana tena safari ingine kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.